Hello ladies and gentlemen, today is another day. Tarehe 9 jamani, tarehe 9, day are numbered. Ya ndani ya Q1 tupo tunaendelea kupambana kusubiria kile ambacho tuna kukisudia kukiona machoni petu. Master speaking from Morogoro, Educational Ambassador of Pi Network Tanzania. Leo na jambo moja la msingi na ni zuri kweli kweli, ni jambo la kusisimka. Ni jambo la kusisimsha akili, moyo na kila kitu, kila hali katika mwili wa mwanapioneer. Leo nitazungumzia juu ya hii kitu inaitwa Zypto. Hey. Akwambia download Zypto now and travel worry free. Yaani maana yake ukiwa na hiyo Zypto wewe safiri popote duniani bila kuwa na pressure yoyote, namna gani utaweza kutumia pesa kutoa. Anakwambia no bank no problem. Yaani maana yake hakuna benki hakuna problem. Guys, mnaona jinsi ambavyo ilivyo teknolojia inaenda mbali sana. Kuna siku nishakuambia watu fulani kwamba kama teknolojia hii mnaitumia sasa hivi ilitengenezwa na binadamu, maana yake binadamu huyu huyu hashindwi kuitoa hapo ilipo na kuipeleka more advanced way. Watu wao wanajisahau, wanahisi ni teknolojia ni kama vile imeshushwa kutoka mbinguni vu, alafu hatuna uhakika atakaye kuja kurekebisha ni nani na ni lini, sijui itakuwaje. Hii sio historia, hii sio jambo la kuambiwa kwamba atarudi tena. Ni swala ambalo binadamu anaendelea kulifanyia mchakato kulingana na nini. Nawaambiaga kitu kimoja kwamba siku zote binadamu anabadilika kulingana na kitu kinachoitwa civilization. Yaani ustaarabu ndio unaosababisha mifumo ya maisha kubadilika. Tukianza nyuma, ustaarabu wa maisha ulihusisha barter trade, watu kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Ikaenda wakaona haifai, watafute kitu kiwe kama means of payment. Imekwenda imekwenda, mwisho wa siku tumeingia kwenye karatasi. Sasa hivi tunasema hapana, tunaona karatasi kama hazikizi hivi, kama vile hazijakaa vizuri hivi, tunakwenda wapi? Kwa nini tusitumie kitu ambacho cha kidijitali ambacho yani haubebi mahela, unabeba simu tu, afu unaweza kufanya miamala popote pale. Ndio tulikofikia sasa. Tulikofikia saa hizi itafika hatua no bank no problem. Naomba jamani, hili watu walielewe kwamba hivi tunakwenda kwenye web3, a full decentralization system, no control, no control, everything is automated. Smart contract ndio itakayofanya kazi. Niwaambieni ndugu zanguni, sasa hii Zypto ina offer product moja nzuri sana, na Zypto ina connect na ile speech ya yule mkurugenzi mtendaji wa blockchain ya Stellar wakati anatoa speech katika Congress, bunge la Marekani. Anawaambia juu ya advancement ya teknolojia ya hiyo ya Stellar ilivyokuwa much advanced kiasi ambacho itakuwa na uwezo wa kutoa pesa kutoka kwenye mifumo ya crypto kuchange kwenda pesa zingine, au kutoka kwenye pesa zingine kwenda kwenye MoneyGram na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haitokuwa tena shida tena kwa mtu aliyoko Marekani kumtumia pesa mtu aliyoko Tanzania ama nchi yoyote ile, kwa sababu kutakuwa kwanza fee ni ndogo, alafu inakwenda kwa kasi ya ajabu, alafu ni kitu ambacho unaweza kutwist pesa kwa namna yoyote ile kutoka hizi fiat kwenda kwenye digital ambaye ni crypto. Lakini watadili na nini? Amesema watadili na stable coin. Ilizungumzwa hiyo kitu hapa. Sasa juzi ama jana nilipoipata hii video somewhere, nikaitazama, nika imagine kwamba okay, that's where that we are going. Mimi na mtu mmoja hivi ni rafiki yangu, tukaamua kuanza kufanya utafiti wa kina sana. Hatujalala, tunafanya utafiti kuijua kwanza hiyo Zypto ikoje. Cha kwanza tumegundua kwamba Pi Network iko ndani ya Zypto, lakini bado haijawa nani, na pale imeandikwa announcement coming soon, yani Pi iko pale. Wameorodhesha crypto project ambazo zitakuwa integrated na mfumo wa Zypto na zitakuwa zina uwezo wa kufanya transaction mbalimbali, kutoa na kuingiza Na yaani kufanya watumiaji wa crypto husika kupata unafuu katika maisha yao, kuwa na flexibility ya maisha yao. Tukaona Pi Network iko pale imeorodheshwa, alafu inasema announcement coming soon. Nikasema hii imeenda. Hey. Nikasema sasa hapa tunakoelekea ndio kwenyewe. Ehe, tukaenda sehemu tukaona kwenye masuala zima, kumbe Zypto pia wana kitu kinaitwa the ultimate physical card. Neno ultimate physical card manake wana kadi ya Mastercard ambayo kwa jina lao wanaita the ultimate physical card. Ukipata hiyo the ultimate physical card ikoje sasa hii kitu bwana we ni hatari. Hebu ngoja nikusomee specification ya hiyo ultimate physical card, how it works. For sure it's really amazing. I want my people to understand where that we are going. Watu wanatakiwa wajue wapi tunakwenda, Wapi tunakwenda. Subiri nikupe mambo, subiri nikupe mambo. Naitafuta hapa, hii hapa. Hii hapa imefika. Sasa hii ultimate physical card, cha kwanza kabisa inasema the next generation to cash tools. Anasema your wallet or pulse, the high limit of the ramp instant globally. Kiwango cha pesa ambacho utakiwa kuwa nacho ndani ya hiyo kitu. Cha kwanza, balance inaweza ikawa more than yani balance iwe ni dola 150,000, dola 150,000. Lakini kwa mwezi anasema unaweza kutumia pia hata hadi dola kwa mwezi limit, yani kiwango cha mwisho cha matumizi yako ni dola 175,000. Yani kiwango cha mwisho kwa mwezi dola 175,000. Ukiangalia dola 175,000 reasonable kabisa, kwa sababu maisha tunaenda kuyaishi yatapanda bei, yani yatakuwa ya juu. Unajua, ngoja nikwambieni kitu moja. Sasa hivi ndio unanunua kitu cha shilingi 200 kwa sababu hali yako ndo na level ya maisha yako ndo iko hivyo. Shilingi 20,000 au 10,000 inatosha kabisa kufanya familia ikashiba siku hiyo, ni sawa kabisa. Hadi wengine 5,000 inatosha. Kwa nini? Level ya maisha alionayo. Lakini wakati utakapofika level ya maisha haitokuwa hii. Mfano unatembelea gari la milioni 200. Ehe, unafikiri utatembea na shilingi 20,000 mfukoni? Lazima kuwe na hela nyingi sana kwenye mfuko wako. Sasa naomba tuelewe. Chakula kwa siku tu kwa siku tu nyumbani kwako, kwa sababu hautoishi peke yako. Ukiwa na pesa ni kama vile ni ua lililochanua, nzi na nyuki wote watajaa hapo.